Watoto wa Diamondplatnumz ambao aliweza kuwapata akiwa pamoja na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady, tunamwongelea Tiffah pamoja na Nillan, ni watoto ambao wanaishi maisha ya kifahari sana. Unakumbuka kuna kipindi fulani Diamond alikuwa South Africa alipokuwa ameenda kuandaa albamu yake. Ni kama mwezi uliopita alikaa kule almost 1 month na akawa amenunulia vigari watoto wake, vile vigari vidogo kama hivyo unavyoviona hapo hivyo wanavyoviendesha endesha hivyo. Lakini baadaye kuna mashabiki huku wa kibongobongo wenyewe waliweza kwenda na kumpinga Diamond na kusema kwamba kwa mfano kuna msemaji mmoja anajiita msemaji wa Insta, Mwijaku anaitwa DC wa Insta. Yeye alisema kwamba kwa sababu hicho kipindi Diamond yupo South Africa, Davido pia aliweza kumzawadia mtoto wake Range Rover, yani gari kubwa. Achana hizo Range za watoto ambao kina Diamond. Na mtoto yule ana miaka 6, lakini aliweza kununuliwa Range na Davido kama zawadi ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Diamond naye akawa amenunulia vile hivyo vimdoli hivyo vidogo vidogo. Sasa watu wakawa huyo DC ambao ni Mwijaku akasema kwamba wenzako wananunua magari lili alafu unanunua midoli za watoto, kwa manake unakosea heshima. Lakini mimi nikasema kwamba watoto hawa ni watoto ambao wanaishi maisha ya kifahari kiukweli. Ukiangalia maisha wanaoishi luxury, unaofanya maisha unaofanya, yani kila kitu ukiangalia kiujumla unaona kabisa kwamba ni watoto fulani ambao wanaishi maisha ambayo hawajui shida, kwa sababu mama ana pesa, baba ana pesa pia, afu na Diamond pia watoto ambao wako kwa Zari ni watoto ambao wanapenda sana kiukweli. Ukilinganisha watoto ambao wengine kampata kwa Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch, unaona watoto ambao wanapenda sana ni watoto ambao kawapata akiwa na Zari the Boss Lady. Unaona kama hapo na kuweka video hapo uweze kutazama na watoto wakiwa wana enjoy, wanakula burudani video kama hizo nini, wako na mama yao, wana drive vigari vyao. Kwa ni watoto fulani ambao wanaishi maisha ya luxury sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na hicho kitu? Unaweza kuweka comment yako hapo, na kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya First Online, unaweza kusubscribe kujihakikishia kabisa unakuwa unapata taarifa zote ambazo mimi nakuwa napita nazo kila wakati, uweze kujipatia update zote za mastaa tofauti tofauti na maisha yao, lifestyle yao wanavyoishi na vitu vingi sana, ambavyo nahitaji kushare na wewe mwanafamilia wa First Online. So uweze kujihakikishia kabisa unakuwa unapata taarifa zote hizi, ni kuweza kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kupeana update zote zinazo trend sana huko mtandaoni, zikufikie kwa wakati bila kukupita hata moja. Weka comment yako hapo na tukutane baadaye endapo Mwenyezi Mungu akijali.